Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahada alkiram. Jina langu naitwa Said Abu Wadini, unaweza kuniita Husni Saifi. Karibu sana mtazamaji wa Riyadh TV ZNZ Online. Leo nipo katika mazingira kama unajionea katika shughuli ya Jumza na nimepata nafasi ya kumkamata mmoja mushidi kutokea Jumza na mawili matatu niweze kumuuliza. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningependa kukufahamu na mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV ZNZ Online pia ningependa kujua.
Na mimi kwa jina naitwa Alfaiz Luheta, ni munshid kutokea Jumza.
Naam. Alfaiz Luheta, ulikuwa ni munshid, unasoma tu nashid, lakini ghafla nikasikia kwamba ni producer. Kipi ambacho kimekupelekea mpaka ukawa producer?
Kwa kweli kwanza fanya producer imekuja tu ghafla ghafla pasipo na kutarajia. Kwa sababu katika ndoto zangu sikufika kama nitakuja kuwa producer hata mara moja. Ilikuja tu baada ya kuwa na mazoea muda mrefu na producer Amran Records, Amran ndio mwalimu wangu le. Baada ya kila siku nakuwa nashinda studio nikavutika na ile hali kurekodi na shehe. Ingia tu.
Umevutika na hali au baada ya kujua usumbufu kazi zako zinachelewa kutoka?
La, si usumbufu. Kwamba nimevutika tu kwamba ile kazi ya kurekodi imenivutia baada ya kuwa muda kila siku nipo maeneo yale ya recording. Sasa nipo studio, lakini ndipo sina amani kwa kuwa na studio.
Una yapi ya kueleza jamii kwa muda huu kwa haraka haraka?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kuambia kwamba tusikizeni Nashid kwa wingi, kwa sababu Nashid ndio mbadili, ndio mbadala wa muziki. Na ile badili tosha ya Kiislamu ambayo inatakiwa Waislamu wahifadhi siku za muziki na muda.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV ZNZ. Nilikuwa na Luheta, nilikuwa na maswali mengi, lakini kutokana na muda kabisa na shughuli yetu hapa nataka kuendelea, naomba nifikie hapa. Wabillahi tawfik.